Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, kama tunavyofahamu siku ya Novemba 9 ilifanyika draw ya hatua ya awali katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na klabu ya soka ya Simba ikapangwa na klabu ya Plateau United FC kutokea pale nchini Nigeria, na wataanza kucheza kati ya Novemba 27 mpaka Novemba 29. Mchezo wa kwanza utapigwa kule nchini Nigeria, alafu kisha watakuja kurudiana katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya Simba kupangiwa wapinzani hao, watu mbalimbali wamekuwa na maoni kutokana na aina hiyo ya timu na kuangalia nafasi ya Simba Sports Club kuweza kupenya katika hatua inayofuata na pia mpinzani ambaye watakutana naye katika hatua hiyo ambayo inafuata. Mchambuzi maarufu kutokea Clouds FM Shaffih Dauda akaweza kuichambua klabu ya Plateau United, lakini pia nafasi ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupenya katika mashindano hayo ya kimataifa na kusogea katika raundi inayofuata na ikiwezekana mpaka kufika kwenye hatua ya makundi. Tumsikilize Shaffih na maoni yake, alafu kisha nitakuja na mimi niyatake maoni yako wewe kwenye comment section hapo chini, lakini kwanza huyu hapa ni Shaffih Dauda.
Nafikiri sio wa kutisha sana, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu usiogope tu kwa sababu ya Nigeria.
Mm.
Nigeria wana nguvu when it comes to national team tournaments, yani ikiwa ni mashindano, ingekuwa ni mechi za kufuzu kwa AFCON, ingekuwa story nyingine, kina Ndidi wale, kina Victor Moses wale wanakutoa damu, umeelewa?
Mm.
Na siogopi Nigeria, siogopi Afrika Magharibi kama ilivyokuwa zamani, kutokana na focus ya vilabu vingi vya ukanda wa Afrika Magharibi kubadilisha mtazamo wa kufocus kushiriki mashindano ya vilabu Afrika na kuhamishia nguvu kwenye kuhakikisha wanazalisha wachezaji na kuwatoa kuwapeleka nje wakiwa kwenye umri ambao unatakiwa kwa mchezaji kutoka Afrika kwenda Europe chini ya miaka 20.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo hii imesaidia au imesababisha vilabu vingi vya nchi za ukanda wa Afrika Magharibi kutokuwa na ushindani mkubwa sana kwenye michuano ya ngazi ya vilabu barani Afrika.
Mm. Ya vilabu
Kwa hiyo sitashangaa tukiona hatua ya makundi timu kutoka ukanda wa Afrika Magharibi, hasa kutoka katika nchi ambazo ni super power kwa maana Ivory Coast, Nigeria, Ghana, Senegal, sio Burkina Faso, Mali.
Afrika Magharibi, Ghana. Mm.
Hizi nchi tumekuwa tukishuhudia mara nyingi kutokuwa regular kwenye hatua ya makundi, ni kwa sababu wachezaji wote wazuri wanaondoka, na sio tu wanakwenda Ulaya, yani wale wameshakuwa na katabia ka kuondoka. Na ndio maana hata leo ukiangalia wakati tuliporuhusu kwenye ligi yetu kuwa na wachezaji wengi kutoka, I mean kuruhusu wachezaji wa kigeni kutoka nje ya Tanzania, nchi ambayo imeongoza kwa kuwa na wachezaji wengi toka tumeruhusu, nafikiri inaweza kaa Ghana kama sijakosea, na Nigeria, Ivory Coast, si ndio?
Wapo. Mm.
Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake nakupa picha ya kwamba wachezaji wengi wanakimbia kutoka kwenye ligi zao na kwenda kutafuta maisha nje ya nchi zao. Kwa hiyo end of the day inabakisha wachezaji ambao sio wazuri sana na vilabu vinashindwa kucompete sana, sio? Kwa hiyo kama timu itakuwa serious ikikutana timu za ukanda wa Afrika Magharibi inaweza kupata matokeo kwa miaka ya karibuni ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Mm. Mm.
Ni hatari sana, umeelewa? Na ndio maana ukiangalia, ukitaka kuprove hilo, angalia katika hatua hii Mazembe wapo,
Eh. Hawaanzii wao hatua ya awali, hawaanzii huku, hawaanzii huku Raja.
Ahali, Zamalek, Raja, Wydad, umeelewa?
Mm.
Yaani unazungumzia sasa ile vigogo wa soka la Afrika ngazi ya vilabu. Hii ni hatua ya awali. Kwa hiyo nao wa Nigeria wanaanzia awali. Kwa hiyo timu yoyote ambayo ikiwa imejipanga inawatandika, inawatoa, na ndio maana kwenda kwenye hatua ya makundi hatuwaoni kama ambavyo ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Okay, na Simba kama ikifanikiwa kuvuka hatua hii ya awali, hatua inayofuata itakutana kati ya timu ya Platinum ya Zimbabwe au Costa do Sol ya Msumbiji.
Na au Costa do Sol.
Yes, ambao bado hawa pia ni saizi yetu.
Laini nzuri. Sasa tofauti nikwambie kitu. Platinums kwa timu za Zimbabwe na Zambia sio timu za kubeza. Umeelewa? Hasa Platinum nafikiri tumewafuatilia. Nakumbuka mwaka jana wangekutana na Simba kama Simba singetolewa na UD Songo.
Na UD Songo
Si ndio? Platinum walitolewa kwa mikojo ya penalti nafikiri na Mazembe kama sijakosea. Kuna mtu aliwatoa wakashindwa kwenda kwenye makundi. Ile hatua ya mwisho kwenda kwenye makundi.
ya mwisho kwenda kwenye makundi.
Si ndio?
Yes.
Ni timu ambayo wachezaji wake ni vijana na wachezaji wanataka kuproof, wanataka kuonekana ili watoke. Umeelewa vizuri? Umeelewa huku kwetu kusini mwa jangwa la Sahara. Wachezaji ambao wanacheza Zambia, wanacheza Zimbabwe, Msumbiji, wanaitumia hii platform kama sehemu ya kujimarket ili waweze kupiga hatua, kwa sababu kwenye ligi zao au nchi zao hakuna maslahi mapana kama maslahi wanaweza kuyapata kwenye ligi kama ya Tanzania.
Zimbabwe, Msumbiji, Ya Tanzania,
Kwa hiyo unaweza ukashangaa mchezaji anatoka Zambia, anatoka Zimbabwe, anakuja Tanzania baada ya kukosa nafasi ya kwenda South Africa.
Msumbiji, Zimbabwe, South Africa.
Au wakati mwingine anaweza akaiacha opportunity ya South Africa akaja Tanzania kwa sababu Tanzania inalipa.
Nalipa.
Umeelewa? Vilabu ambavyo wachezaji wa kigeni wanakuja kuvichezea, vilabu vitatu vya Simba, Yanga na Azam vina uwezo wa kuwapatia sio dola 50,000 sign on fee, kuwapatia mshahara dola 5,000.
Azam, Sanfei.
Umeelewa eh? Ni nchi chache sana Afrika ambazo zina uwezo wa kumanage kulipa mishahara hiyo. Kwa ndio maana kwa kukutana na Platinums inaweza ikawa na challenge kubwa kwangu mimi kwa mtazamo wangu kuliko kukutana na Plateau ya Nigeria au kukutana na ASEC ya Ivory Coast kwa sasa. Kwa hiyo mimi naiogopa Zesco United kuliko Plateau ya Nigeria.
Sawa, Edgar.
Na for the records tu, Shaffih, tuliweke sawa kwa faida ya wasikilizaji kwamba Platinum alicheza hatua ya makundi ya CAF Champions League ambayo iliyopita, kwa fainali bado haijachezwa, akishika nafasi ya mwisho na kundi alikuwa B na timu za Etoile du Sahel, Ahly ya Misri pamoja na Al Hilal Omdurman ya Sudan.
Iliyopita.
Okay. Na kwa mujibu wa baada ya kutoka ratiba hiyo, michezo ya kwanza inatarajiwa kufanyika kati ya Novemba 27 na 29 na michezo ya marudiano itakuwa ni kati ya Disemba 4 na 6. Kwa hiyo leo ni tarehe 9 tunazungumzia Novemba. Kwa hiyo hapo na wiki tuseme wiki mbili, mbili na kitu za kwenda kwenye michuano hiyo.
Almost tatu hivi.
Yes, kwa mujibu ilivyopangwa na maana Simba automatic ataanzia ugenini. Anaanzia nyumbani.
Imeandikwa nani kaanza kuandika jina kwenye ratiba?
Kwenye ni Simba anaanzia ugenini. Namungo anaanzia nyumbani.
Sawa.
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.